Karibu kutazama kile ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Kubwa kuliko ni uongozi wa klabu ya Simba umeweka kwenye wakati mgumu kipa wao namba 3 Hussein Abel baada ya nyota huyo kuwasilisha ombi la kutaka kuondoka kutafuta changamoto mpya katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Abel amekuwa na hamu ya kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, jambo ambalo limekuwa changamoto kutokana na ushindani mkubwa ndani ya kikosi hicho. Taarifa kutoka ndani ya klabu zimeeleza kuwa Abel aliomba kuondoka na kuitafuta timu ambayo ilimpa muda zaidi uwanjani, lakini uongozi wa Simba umekataa ombi hilo. Sababu kubwa ni kwamba klabu hiyo bado inamuhitaji kutokana na mkataba ulionao na umuhimu wake katika kipindi hiki kigumu cha msimu. Simba imejikuta kwenye wakati mgumu katika idara ya ulinzi wa mlango baada ya kipa wao namba 1 Moussa Camara kupata majeraha. Hali hiyo imeachia timu ikiwa na kipa wawili tu, hivyo kumfanya Abel kuwa sehemu muhimu ya mipango ya benchi la ufundi hata kama ambapo awali halikuwa chaguo la kwanza. Kwa sasa kipa aliyepewa nafasi kubwa ya kwanza ni Yakoub Suleiman ambaye ametoa majukumu ya kuwa namba 1 huku Abel akipanda hadi nafasi ya kipa namba 2. Mabadiliko hayo yameongeza thamani ya uwepo wake ndani ya kikosi, jambo lililomfanya uongozi kutotaka kumpoteza. Chanzo akisema kuwa mabadiliko hayo amempa Abel fursa ya kuonekana muhimu na kuwania na benchi la ufundi, hasa kutokana na mazingira ya ghafla yaliyotokea katika safu ya makipa. Hata hivyo, licha ya kuhitajika, kipa huyo bado anawadai kutokuwa na msimamo wa kubaki na kuenda akasubiri hadi dirisha kubwa la usajili kutafuta suluhisho. Ikumbukwe kuwa hii si mara ya kwanza kwa Abel kugomewa kuondoka katika dirisha dogo lililopita. Simba pia ilikataa ombi la KMC FRC ambalo lilimtaka kumsajili kwa mkopo, jambo linaloonyesha namna ambavyo klabu hiyo imeendelea kusisitiza umuhimu wake ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Kwa wewe ambaye tayari nikwambie shukran sana, endelea kutufuatilia Gift Online TV.